Kipengele cha pili chasema wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Tunaendelea na mapenzi ya kuwapenda ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa mapenzi hayo ninajikurubisha, najiweka karibu na Allah. Wa mawaddatul qurba, na kuwapenda jamaa ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alqurba kwa maana ya ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu ahlul bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi zake walio Waislamu, watoto wa ammi zake, watoto wake, sawa, wajukuu zake, wake zake, wale wana nafasi maalumu katika Uislamu. Ahlul bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia wake zake, watoto wake, wajukuu zake na watoto wa ammi zake, kama kina Abdullah ibn Abbas, kina Jaafar ibn Abi Talib. Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas mwenyewe Abbas ibn Abdul Muttalib na mtoto wake Abdullah ibn Abbas, na kaka yake Abdullah anaitwa Al-Fadl ibn Al-Abbas. Hivyo hivyo Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza ibn Abdul Muttalib, na familia yote ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wa ammi zake. Kadhalika wake zake, watoto wake na wajukuu wake na kizazi chake kilichofuatia nyuma yake. Wote hao sisi tuwapenda, na kwa sababu ya mapenzi hayo mimi najikurubisha kwa Allah, najiweka karibu na yeye Allah kwa kuwapenda watu wa nyumbani kwake. Waislamu watakiwa wawe hivyo, wawapende watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kila anayejinasibu na wao, mtu akasema mimi bwana ni katika Ahlul Bait, katika Bani Hashim, tuambie nenda zako huko wewe bwana, muongo mkubwa. Nasabu al-aslu fil ansab at-tasdiq, asili katika nasab ni kusadikishwa. Mtu akisema nasabu yangu ni fulani, basi sisi tutamsadikisha yeye. Lakini kama asema uongo, mimi bwana ni sharifu, mtu wa nyumbani kwa Mtume, mimi ni mjukuu wa Mtume, kumbe ni muongo. Hadithi zimekuja wazi, Fa alayhi la'natullahi, imekuja laana juu yake. Na si huyo tu anajinasibu kwamba ni sharifu. Wewe kujinasibu na ukoo usiokuwa wako, ukajinasibu na baba si wako, mimi ni fulani bin fulani, kumbe sio babako, wapata laana. Wajua hivyo, walaaniwa yani na malaika. Sasa mtu akijinasibu akasema mimi ni fulani, sisi tutamwamini, wala hatutasema uongo huo, wajidai tu, hatutasema hivyo. Wahfadh ahli albayti wajiba haqqihim wa'rif aliyan ayyama irfani la tantaqisu wala tazid fi qadrihi fa'alayhi tasla an-nara ta'ifatan ahaduhuma la tartadhihi khalifatan وتنصه الأخرى إلها ثاني. Imam al-Qahtani ameelezea jambo hili. Sasa wapo watu wa namna hiyo wengi tu wenye kujinasibu na kwamba wao ni katika Ahlul Bait na hali ya kuwa sio, hilo ni juu yao wenyewe sasa. Lakini mtu akitunasibishia bwana mimi ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani, Ibn Ubaidillah an-Naqibi, Ibn Ali al-Uraidi, ibn akajinasibu mpaka akafika kwa huyo huyo Ibn Ali Zain al-Abidin, Ibn Hussein al-Shahid, Ibn Ali ibn Abi Talib, Ibn Hussein ibn binti Rasulillah, akajinasibu akafika sawa, na ana haki ya kuwa sisi tumheshimu, lakini akiwa ni Muislamu sawa. Wale Ahlul Baiti ambao si Waislamu hatuwezi kuheshimu, la mahaba wala karama. Na pia vile vile waliokuwa katika sunna miongoni mwao, lakini akiwa ni adui wa sunna haimfai chochote nasabu yake, nasabu haitamfanyia shafaa na hali ya kuwa yeye ni adui wa sunna. Man abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, pia imekuja man batta bihi amaluhu, Yule ambaye amali yake imemchelewesha, nasabu yake haitamsaidia kitu, haitampeleka kwa haraka. Sawa.
Kwa hiyo tuwapende ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunapowataja tuwataje kwa heshima, tuwataje kwa takdir, ndugu zake na jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ana maneno mazuri akiwaambia wenzake katika masahaba, urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, mchungeni sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa nyumbani kwake, msimuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwaudhi watu wa nyumbani kwake, mkawaudhi jamaa zake na ndugu zake, msije mkafanya hivyo. Sawa.